Specific learning disorders. Na tukiangalia learning kuna mambo tofauti. Kuna hesabu, kuna kusoma, kuna kuandika. I think those are the main things when it comes to learning. So hizi specific learning disorders unakuta mtu ako na changamoto in either of those areas. Labda kusoma it's a challenge, kuandika it's a challenge, na hesabu pia it's a challenge. Na ile funzo I'm sure litakuwa sana kwa wazazi na walimu. Wajua kila mtu tutasema degree ya kusoma na kuelewa system, lakini Kuna ile standard at a certain age at least unajua kuandika 1, unajua kuandika 2, unaweza kusoma A, B, C, D.
Iko tofauti.
Lakini sasa unakuta haezi kabisa.
Yani
So wakuta mzazi waambia mtoto wewe sijui uko vipi, mwalimu wakesha kumpiga na kumbe there is something. For it to be a learning disorder, kama tu mental issues zingine, lazima mtoto akuwe assessed na a professional. Kwa hivyo isikuwe mtoto yashindwa na math ama kusema ABCD ushajitikia au wangu ana disorder. Hapana. But kuna assessment zenye zita rule out issues zingine. Tuta rule out huyu mtoto because there is something what tunaita intellectual disability. Waona mambo na yani intelligence level ikiwa very low, so utakuta hata huyo mtoto kuelewa and everything iko hard. Na hizi zote ni neurodevelopmental, ni mambo yanayotokea pale mtoto anapodevelop.